Tuingie kwenye raha ya Sabato, ni ishara kati yake nasi, na tuitakase nasi tutakaswe, ndipo tutiwe muhuri. Na tuitakase nasi tutakaswe, ndipo tutiwe muhuri. Bwana wa Sabato atuita sisi sote tuingie kwenye raha ya Sabato, ni ishara kati yake nasi, na tuitakase nasi tutakaswe, ndipo tutiwe muhuri. Na tuitakase nasi tutakaswe, ndipo tutiwe muhuri. Kama ukigeuza mguu wako usifanye Sabato ya Mungu wako, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wako, ndipo utakapojifurahisha na Mungu atakupandisha pa juu, utakula mema ya nchi utakaporithi ufalme. Kama ukigeuza mguu wako usifanye Sabato ya Mungu wako, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wako, ndipo utakapojifurahisha na Mungu atakupandisha pa juu, utakula mema ya nchi utakaporithi ufalme. Nyakati za mwisho malaika watatumwa kuhiliki watu wote wa dunia wasio na chapa yake Mungu, na watakatifu walio na muhuri watamlaki Mwokozi, na watakatifu walio na muhuri watamlaki Mwokozi. Nyakati za mwisho malaika watatumwa kuhiliki watu wote wa dunia wasio na chapa yake Mungu, na watakatifu walio na muhuri watamlaki Mwokozi, na watakatifu walio na muhuri watamlaki Mwokozi. Kama ukigeuza mguu wako usifanye Sabato ya Mungu wako, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wako, ndipo utakapojifurahisha na Mungu atakupandisha pa juu, utakula mema ya nchi utakaporithi ufalme. Kama ukigeuza mguu wako usifanye Sabato ya Mungu wako, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wako, ndipo utakapojifurahisha na Mungu atakupandisha pa juu, utakula mema ya nchi utakaporithi ufalme. Kama ukigeuza mguu wako usifanye Sabato ya Mungu wako, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wako, ndipo utakapojifurahisha na Mungu atakupandisha pa juu, utakula mema ya nchi utakaporithi ufalme. Kama ukigeuza mguu wako usifanye Sabato ya Mungu wako, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wako, ndipo utakapojifurahisha na Mungu atakupandisha pa juu, utakula mema ya nchi utakaporithi ufalme.